Mungu nakuhitaji. Makosa yangu, maovu yangu, dhambi zangu, naomba sifutwe, siondolewe kwa jina la Yesu. Nioshwe na damu ya Yesu, nikombolewe kwa uwezo wa Yesu, niwe kiumbe kipya kwa uwezo wa Yesu. Uniokoe, uwe mwokozi wangu Yesu, Bwana wa mabwana, tawala maisha yangu. Kwa heri mapepo na majini, katika jina la Yesu. Hakuna ruksa kwa shetani akaa kimya, ataondoka, atahama katika jina la Yesu Kristo. Mapepo ya uchawi, mapepo ambayo yanakutembelea usiku, hatakuja tena, hatakusumbua tena. Mapepo ambayo yanaleta magonjwa na laana kila wakati, katika jina la Yesu. Mapepo ya kuangusha mtu, navunja laana ya shetani katika jina la Yesu. Nuru ya Yesu iko na ulinzi katika Kristo. Mapepo kuleta maumivu, huzuni, huna tumaini, leo utapata tumaini. Yesu analeta tumaini. Umehangaika hujapona, leo utapona. Watoto wetu wadogo, wasichana wavulana, akina mama, akina baba, mtu yoyote ambaye anasumbuliwa na magonjwa na mapepo, unashuhudia nini?
Nashuhudia uponyaji.
Ulikuwa na ugonjwa gani?
Nilikuwa nasikia tumbo linanyonga kwa sana.
Tumbo hilo kwa muda mrefu.
Ndio.
Umewahi kwenda hospitali, daktari kupata dawa,
Hapana.
lakini hata leo umekuwa na maumivu tumboni.
Ndio.
Ni muda gani?
Ni siku nyingi.
Siku nyingi.
Ndio.
Sasa ulipoombewa ulisikia nini ilitokea?
Nimejisikia tumbo limeacha kunyonga.
Umeacha, hauna maumivu tena, tumbo liko sawa.
Ndio. Amina. Ndio.
Nani amekuponya?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Unamjua huyo? Ni mwokozi wako.
Ndio.
Umeokoka lini?
Ndio. Siku nyingi.
Siku nyingi.
Ndio.
Wewe unafurahi, unashukuru.
Ndio. Ndio.
Hebu niangalie, unaweza kucheka kidogo kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumshangilie. Kijana amepona kabisa, sina mashaka. Unaitwa nani?
Naitwa Atanasi Vincent.
Unashuhudia nini?
Nashuhudia madhabahu hii Mungu alinitendea.
Ni nini amekutendea?
Leo tu hii ama nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, nilisimama pale, yani ni miguu ikaanza kutetemeka.
Uliwahi kuwa na homa, ugonjwa?
Hamna.
Uliwahi kusumbuliwa na mapepo?
Hamna.
Lakini wakati uliombewa ndio
Yaani nilikuwa kama ardhi inafanya hivi. Baadaye si ndo nikaanguka chini.
kaanguka chini. Kuna mtu amekulazimisha lakini hamna.
Hamna.
Sasa baada ya hapo
Baada hapo ndo wakaanza kuniombea hapo.
na baada ya maombezi
Baada ya maombezi najisikia fresh, ila bado kiuno tu kinanisumbua sumbua.
unasikia fresh.
Ila kiuno bado kinanisumbua sumbua.
Wapi? Hapa hapa. Katika jina la Yesu. Haya maumivu Yesu amechukua na unaponya, isibaki hata kidogo. Amina. Jaribu kuinama. Inama. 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 Vipi na mgongo?
Niko fresh. Niko fresh.
Iko fresh.
Niko fresh.
Amepona kwa jina la Yesu.
Jina lako nani mama?
Naitwa Catherine Kalunga.
Katarina. Mimi na mjukuu anaitwa Katarina kama na wewe.
Asante.
Jina nzuri sana.
Nashukuru.
Ulikuwa na tabu?
Ndio, nina shida, lakini mpaka leo hivi wanavyoniona hapa na unavyoniona nimefunguliwa.
Shida gani ulikuwa nayo?
Niliolewa before, lakini baada ya Kosa mtoto kwa muda mrefu, niliachika na mume wangu, lakini sikufunga ndoa. Nataka mume ambaye atatoka kwa Mungu. Lakini wakati nimefika hapa nilikuwa nasikia maumivu sana kwenye tumbo langu, lakini baada ya kupokea nahisi tumbo limeachia kabisa.
Umepona.
Ndiyo.
Najua umepona.
Ndiyo.
Najua umepona.
Amina.
Najua umepona.
Amen.
Nilikuona, sikufahamu, hatujawahi kuonana.
Amen. Amina.
Na mara moja nilipoona, Roho Mtakatifu akaniambia wewe una shida na uzazi.
Amen.
Na Yesu amekuponya, anakupatia maisha mengine mapya. Na huyo mume atajutia, na mengine mzuri anakuja.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Yesu anafanya mambo yote mapya. Makofi kwa Yesu. Iwe hivyo na utashangazwa na uwezo wa Yesu. Uwe mwaminifu kwa Mungu. Amina.
Naitwa Mwali Limu,
Unasemaje?
nasumbuliwa na majini
Majini kwa muda gani?
kwa miaka 3.
Umeenda kwa waganga wa kienyeji? Walikufanyia nini?
Walinitengeneza dawa lakini hawakuweza. Mpaka sasa hivi nimepata kaunafuu, lakini najisikia kifua kinauma.
Ehe. Nini kuulize dada? Yesu ni mwokozi wako.
Yesu ni mwokozi wangu na ninaamini.
Majini hayana nafasi kwako. Hayana nafasi. Yanatoka, yanakwisha, yanacheza cheza tu kuwa na maumivu na maumivu. Mimi nakuambia katika jina la Yesu, maumivu ya mwisho Yesu unayatoa kwa sababu umeshayabeba. Awe mzima na mapepo na majini yasimguse kamwe, na kuweka chini ya mkono wa Bwana na chini ya damu ya Yesu. Awe na amani na furaha katika jina la Yesu. Amina. Jina lako nani?
Elizabeth Venus.
Elizabeth.
Ndiyo.
Unasemaje?
Nilikuwa nasumbuliwa na majini yananisumbuaga mgongoni muda mrefu yanatembea. Sasa nilikuwa nasumbuliwa na vimvuli vya majini mgongoni kwangu vilikuwa vinatembea tembea muda mrefu.
Muda. Umeenda kwa waganga, walifanyaje?
Wananitengeneza lakini siponi.
Na ukatoa pesa, haikusaidia.
Ndiyo.
Leo umeponywa bure.
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu ni mwokozi wako.
Ndiyo.
Mwili vipi sasa, unasikiaje?
Najisikia vizuri.
Vizuri. Fanya mazoezi kidogo. Tena unacheka. Ungekuwa na maumivu ungeweza kucheka. Yameisha. Yesu ni mzuri, unampenda, endelea naye, usirudi kwa waganga wa kienyeji.
Ndiyo.
Usirudi, uwe na Yesu. Amina.
Jina langu naitwa Jennifer Mbango.
Unasemaje?
Nasumbuliwa na tumbo na kiuno na kitu kinatembeaga hapa muda mrefu, miaka 7.
Muda mrefu, miaka 7, umeenda kwa daktari,
Nimetembea kwa waganga, yani hawana idadi.
umepoteza mali na pesa,
Yani nimetumia pesa nyingi mno. Naomba mtume uniombee nipone hapa hapa.
umeshapona, si ndio? Umeshaombewa,
Nimeshaombea, naomba uniombee.
umeshaombewa.
Ndio.
Yesu, na Yesu ni mwokozi wako.
Ameniponya.
Umeokoka lini?
Nimeokoka. Na siku nyingi tu.
Siku nyingi tu. Lakini katika jina la Yesu, haya majini, haya mapepo yasibaki kwake, yasimguse, yasimsumbue, na mwili uwe mzima kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Amina. Hukuweza kutembea vizuri,
Sikuweza kutembea na wala pale sikuweza kupanda.
tutembee. Kimbia, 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 kimbia.
Kimbia mbio, tumfuate Yesu. Kimbia mbio, tumfuate Yesu. Ruka, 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 ruka.
Muulize, umepona hujapona?
Nimepona.
Haitabaki chochote.
Ndiyo.
Unamshukuru nani?
Namshukuru Mungu wa mbinguni.
Yesu ni mwokozi wako.
Ndiyo.
Umeokoka lini?
Ndiyo. Nina miaka.
Miaka.
Ndiyo.
Endelea kuwa na Yesu.
Amina.